Tu serious serious hapa. Nitajitahidi pia kuchekesha hapa na pale, na ikitokea labda nachekesha unaona watu hawacheki, basi ujue matatizo yao ni makubwa kuliko kipaji changu. Ehe. Haya, mheshimiwa, hapa vijana sisi tunakutana na champions wetu. Sisi wengine wako vyuoni na wengine tayari tumeshamaliza vyuo, lakini tuna watu tunaowatizamia wako kwenye soko na wameshaanza kazi hizi maalum. Kwa hiyo tuna mengi sana ambayo tunatamani kujifunza kutokea kwao, na kwa utaratibu uliowekwa tutayasikia mengi sana asubuhi ya leo. Kwa kuanza, nitaomba nimkaribishe CEO wa Bright Africans, kaka yangu kabisa Spencer Minja. Naomba tumpigie makofi mengi Spencer anapokuja kufanya utambulisho hapa. Karibu sana. Karibu sana Spencer. Rafiki yangu pia huyu wa muda mrefu, nikupongeze bwana kwa kazi nzuri sana unaendelea kuifanya. Karibu sana brother.
Asante sana ndugu MC, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Waziri wa Vijana na Kazi, lakini pia kaka yetu, mkurugenzi wetu kutoka Clouds Media Group, baba yetu Joseph Kusaga, kaka yangu Masoud Kipanya, kaka yangu Andron Mendez na wageni waalikwa wote, habarini za asubuhi. Kwema. Sasa kwa kuwa nilikuwa nawatambulisha kwa protocol formally, lakini najua vijana wenzangu wengi mlioko hapa lazima tusalimiane kwa mambo. Mambo vipi? Mko poa eh? Sawa, nashukuru sana. Mimi kiukweli, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Ni siku ambayo mimi binafsi na kwa taasisi yote ya Bright Africans imekuwa ni ndoto yetu kubwa kuweza kuiona siku hii, lakini pia na siku nyingine zitakazofuata kwa ajili ya uzinduzi wa miradi mbalimbali ambayo tumeiandaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ufupi sana nielezee Bright Africans pamoja na Project Amini ambalo ndilo tukio tulilonalo leo. Bright Africans ni taasisi ambayo iliasisiwa au kwa maana ya kuanzishwa na vijana na inaongozwa na vijana, lakini pia hata impact na matokeo ambayo sisi tumedhamiria kuyaona ni kwa ajili ya vijana. Taasisi yetu ilianzishwa mwaka 2016. Nakumbuka nilikuwa kijana mdogo kweli, bado nilikuwa niko shule ya sekondari, na uzuri sitataka kuingia very deep kwa kuwa kuna documentary fupi ambayo itaelezea kwa undani kidogo, ila namshukuru Mungu tokea kipindi hiko tulipofanya maamuzi ya kuanzisha hii taasisi, haikumaanisha kwamba tulikuwa tuna rasilimali za kutosha kwa maana ya fedha au rasilimali watu, lakini kwa kuwa tulikuwa tunaongozwa na ile nia ya kutaka kuona matokeo kwenda kwa vijana, basi siku zote imekuwa ni moyo wetu au ni chachu kuona kwamba tunafikia hiyo dhamira. Kwa hiyo wote tunaunganishwa na lengo moja la kutaka kuona kuna mabadiliko makubwa kwa vijana. Lakini kwa kipekee kabisa, Project Amini na Bright Africans imekuwa ni hamasa kwangu kubwa kutokana na nafasi ambayo niliipata nilipokuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri nilipokuwa hapa chuo niliaminiwa na kupewa nafasi ya kuwa rais wa serikali ya wanafunzi, na kwa kipindi kile unapopata nafasi ya kuwa rais wa serikali ya wanafunzi kuna mabadiliko ya haraka kweli yanatokea. Kwa vijana wenzangu kuna msemo mmoja tunautumia ni kama zali la mentali. Yaani umelala, umeshinda labda biko au mchongo pesa, unaamka una milioni 100 kwenye simu yako. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa kuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi, kulikuwa kuna gap kubwa ambalo lilianza kutokea. Moja, kwa kuwa nilipoingia mwaka wa kwanza na nilikuwa mwanafunzi wa kawaida, maana yake unajumuika sana na wanafunzi wenzako wa kawaida kwenye ratiba za kila siku. Lakini baada ya kuchaguliwa kuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi kwa maana ya rais, hata ile niche ya marafiki au watu wanaokuzunguka wanaanza kuwa watofauti. Kwa mfano, unapoteuliwa kuingia kwenye bodi ya wakurugenzi au board of directors ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, unakutana na mawaziri, unakutana na makatibu, mkuu wetu wa chuo, Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Na yeye unakuwa na nafasi ya kuwa na mawasiliano naye, lakini pia unakuwa una ukaribu na mkuu wa chuo, lakini pia unapotoka chuo unaenda kukutana na wakurugenzi wa mbalimbali, WHO, UNICEF. Kwa hiyo hata ratiba yako inabadilika. Kwa hiyo baada ya kupata ile nafasi ya kukutana na kaliba ya watu ambao ni viongozi wa juu wa nchi, lakini viongozi wa juu wa serikali, lakini pia ni viongozi wa taasisi, mara nyingi nimekuwa nikiwauliza maswali mbalimbali yanayohusu vijana. Nakumbuka mara ya kwanza nilipokutana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, swali la kwanza nililomuuliza ilikuwa ni kwa uchache, unamwelezeaje kiongozi mzuri kutokana na exposure ulioipata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye majibu pia aliyonipa nilikuwa najifunza ni kwa namna gani alipokuwa kijana alikuwa anapambana na juhudi alizoziweka kufika hapo alipofika. Kwa hiyo the same kwa viongozi mbalimbali ambao nilikuwa nikikutana nao. Swali langu lilikuwa ni umefikaje kwenye hii nafasi, umeanzishaje kampuni kama hii? Hata sasa hivi wakati bado nafanya kazi kama msaidizi wa mkurugenzi wetu wa Clouds Media Group Joseph Kusaga, nafikiri labda naye ataelezea hapa kwa ufupi. Maswali yangu mengi huwa ni namuuliza alipokuwa na umri wa miaka 20, ulikuwaje kabla hujafika hapa Clouds? Uzuri mkurugenzi wetu kwenye masuala ya hesabu pia napitia hesabu za makampuni yake mbalimbali. Kwa hiyo ninapoona zile sifuri nyingi huwa namuuliza, iliwahi kufika kipindi kweli labda hela ya kodi iliwahi kuwa shida, umeona, na maswali kama hayo. Lakini kubwa ni kudadisi walipokuwa vijana, licha ya changamoto walizokuwa nazo, walifikaje hapo walipofika. Kwa hiyo kwenye research ambayo tuliifanya informal na formal, tulikuja kugundua kuna umuhimu mkubwa sana wa kuja na mradi ambao utawakutanisha vijana kwa pamoja. Vijana ambao wapo nje ya taasisi za elimu, kwa maana ya kwamba wapo mtaani tayari wanapambana, wengine wapo makazini, lakini pia kuna vijana ambao wapo kwenye taasisi za elimu kwa maana ya vyuo na vyuo vikuu. Lengo ni kwamba licha ya tofauti ambazo tunazo, kwa maana ya kwamba kuna wengine they were more privileged kupata mazingira mazuri ya kusoma, lakini mimi nilipokuwa rais wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna idadi kubwa ya vijana wanafunzi wa chuo ambao hata ada ilikuwa ni changamoto. Pesa ya kwenda kununua chakula cafeteria ilikuwa ni changamoto. Kuna wengine ambao pengine walipata nafasi nzuri kutokana na network za wazazi, network za ndugu jamaa na marafiki, wakaweza kufika mahali fulani, lakini kuna wengine hawakupata hiyo nafasi. Kwa hiyo licha ya tofauti ambazo zinatutenganisha, wote tunaunganishwa na dhumuni moja la kutaka kuona ndoto zetu, la kutaka kuona idea tulizonazo na mapambano ambayo kila siku tunayafanya tunapoamka na kusema kwamba tunaenda kupigania ndoto yanafanikiwa, na hiyo ndo Project Amini. Kwa hiyo if Project Amini means anything, it means that. It means kwamba ni jukwaa ambalo vijana wote tutakutana kwa pamoja, tutajifunza kwa wale waliopiga hatua. Kiukweli mimi niwe mwazi, isingekuwa kutoka chuo na kukutana na mkurugenzi wetu Kusaga, nisingefika hapa nilipofika. Kuna vingi ambavyo nilikuwa sijajifunza, lakini kuwa karibu na mkurugenzi, kuona ratiba yake ya kila siku anapoamka mpaka anapolala, kupata nafasi ya kusafiri naye kwenda nchi mbalimbali, kuingia kwenye vikao vya bodi na yeye, nimejifunza vitu vingi ambavyo kwangu mimi nafikiri hiyo nafasi pengine, na siku zote amekuwa akiniasa kwamba kwa nini wewe umechaguliwa. Hata tulipokuwa hapa holding room amekumbusha tena kwa nini wewe ulipata hiyo nafasi ya kuja. Kwa hiyo swali langu huwa ni kwamba wakipata wengine maelfu, Tanzania hii ya vijana itafika wapi? Nafasi ambayo mimi nimeipata, wakipata vijana wengine ambao wako mwaka wa kwanza vyuoni, wanaweza wakapambania ndoto zao na watafika wapi? Na sio kwa maana ya kupewa hela au kupewa capital, hapana, kupata yale maarifa. Kwa hiyo for Project Amini tulijitahidi sana kuja na 21st Century Skills, na kwa mara ya kwanza nilipolipeleka wazo kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa vijana, alinipa ushauri mkubwa sana. Kuna vitu vingi ambavyo vimeongezwa ndani ya Project Amini, yalikuwa pia ni mawazo yake. Nitatoa mfano mdogo. Kwa mfano eneo la technology, kaka yetu Andron Mendez ambaye ndo champion wetu wa technology, yeye mwenyewe alimpigia na akanitumia namba zake za simu na akampigia pia Andron, akamwambia Andron, nataka uwepo kwenye huu mradi. Kwa hiyo kiukweli, mgeni rasmi, mimi ni kushukuru kwa niaba ya taasisi pia kwa mchango wako, lakini tulipokuja kwako pia kukuomba uwe mgeni rasmi bado ukabariki swala hili. Lakini pia for Project Amini, mheshimiwa mgeni rasmi, Baada ya kuweza kupata nafasi ya kuongea na kaka zetu na baba zetu na dada zetu ambao wamepiga hatua, changamoto nyingine kubwa ikawa ni kwamba hatuwezi kukaa tu Dar es Salaam, tukawa tunasoma Dar es Salaam. Tukatengeneza mfumo wa learning management system ambao nafikiri technical team, nafikiri mko tayari. Kuna mfumo ambao tuliutengeneza wa learning management system. Kwa hiyo tulichokifanya baada ya kufanya interview, nitatoa mfano labda na Engineer Hersi, Chairman Kusaga, Masud na wengine. Zile interview kuna team ya authors ndani ya Bright Africans ambao walikaa na kuanza kuandika kama tunavyoandika kitabu, kwamba kama tumejifunza uwekezaji kutoka kwa mkurugenzi Kusaga, tunaandika kitabu chake kwenye upande wa uwekezaji, alianzaje mpaka hapa alipo. Kwa hiyo zile material tulizichukua tukazi-upload kwenye learning management system ya Bright Africans, na zile video nyingine tukaweza kuzi-upload kwenye mfumo ili vijana ambao wanajiunga na Bright Africans kuwa members wapate access popote duniani ya kuweza kuview mfumo ambao tumeutengeneza. Kwa hiyo lengo lilikuwa kupata access kubwa ya vijana nchini na duniani kote waweze ku access huo mfumo. Wakati technical team wanafanya connection ili tuone learning management system, ningependa pia kuendelea kuwashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, champions ambao waliungana na sisi wote kwa ujumla. Tumejifunza mengi, na nakumbuka hata mara ya kwanza tulipoleta wazo kwako ulitutolea mfano na ukatuambia tunaweza tukajifunza darasani, lakini kuna maarifa mengi ambayo tutayapata kwenye kujifunza informally kwa wale ambao walipiga hatua. Kwa hiyo kwa kila mmoja individually ningependa sana kuwashukuru kaka yetu Masoud Kipanya kwa kujitolea kwako, kwa kutuelezea safari ya KP Motors, kampuni ya kwanza ya gari la umeme Tanzania. Kiukweli it has always been an inspiring story kwangu. Kaka yetu pia Andron. Andron alikuja na Copper Gas. Kama mshawahi kuitumia Copper Gas, ile gesi ambayo unalipa kama luku, na mimi kiukweli kwangu imekuwa somo la kunifurahisha zaidi ni kwamba wazo ambalo alilitengeneza Mtanzania hapa Tanzania, ilikuja kampuni kutoka Ulaya ikafanya research ya kuwekeza kwenye nishati safi duniani kote, wakamspoti yeye Mtanzania wa kwanza aliyekuja na hiyo teknolojia, na haikuishia hapo, wakampa value ya dola milioni 25 kununua kampuni yake, zaidi ya bilioni 50 za Kitanzania. Kiukweli Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu sisi imekuwa ni a very inspiring story. Na hata nilipopata nafasi ya kuongea na Andron kwa ufupi, unakaa unawaza, hiki kikao kingekuwa kinasikilizwa na vijana wote Tanzania, ni mtu ambaye hangoji. Andron, sijui kama utaniruhusu niseme, lakini I don't know kama nitakuwa nimevunja protokali, lakini unaniruhusu niseme swala la ugali? Okay, wakati naongea na Andron ametumia miaka 5, tutamsikia hapa kwenye panelist, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi wa 10 anazindua ugali kuka. You can just imagine matatizo yetu sisi ya hapa Tanzania, tuna vijana wenzetu ambao wanayaona tayari ni fursa, na ukisikia plan ambayo aliifanya kuja na ugali kuka na kuweza kuizindua pamoja na products nyingine alizokuja nazo, it has always been a very inspiring journey for Andron. Na amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, ana story yake ataelezea, sitaki kuharibu sana. Baada ya kupata ajira akaona hapana, mimi hizi ajira sielewi, ngoja tu nichomoke. Akachomoka na sasa hivi Andron amekaa pale ametulia na dola milioni 25. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri for us, if Project Amini means anything, nafikiri hiyo ndo ndoto ambayo tunataka kuiona. Kwa hiyo tupo naye kwenye technology na nina uhakika huko mbeleni tutakuwa na other sessions za Andron kutuelezea kwa wale innovators, kwa wale ambao wako kwenye technology, how do we even write proposal za kuweza kupata funding. Kuna vitu ambavyo personally kwa experience zao wao wanajua walipofika. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake. Engineer Hersi Said ametuelezea kwenye uongozi, Ruben Ndege kwenye upande wa tasnia ya ubunifu, namna gani ya kuuza products za ubunifu. Nafikiri technical team, kama mpo tayari tuendelee, kama hampo tayari niendelee na hotuba ili niweze kumkaribisha mgeni rasmi. Okay, asante. So Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, hii ndiyo Learning Management System ya Bright Africans ambayo ukiandika brightafricans.org directly na kupeleka, na ukiscroll chini, ukiscroll chini nafikiri kuna, ukiscroll chini ina maelezo, ina Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tulikuwa kwenye kikao cha maandalizi nilimpa maelekezo mtu wa technical, nikamwambia isije ikatokea ukaniaibisha, mheshimiwa yuko pale ananisikiliza, alafu hili jambo aliendi. Na naona anafanya vile vile kama ambavyo tulivyoongea. Sawa. Kwa hiyo ukiscroll chini, nenda tu chini, nenda tu chini. Ya, kuna maelezo mengine, inatoa site, inaelezea chini. Kuna upande ambao kuna wanafunzi tuliwachukua cohort fupi ya wanafunzi kama 20 ambao walipitia learning management system ili kufanya research inapoenda kufika kwa watumiaji waone kabisa kwamba it can actually function according to the purpose. Turudi juu kule, twende kwenye, kwa ukija kwenye team pale, inaelezea the team ambayo iko behind the whole organization pamoja na project nzima. And then ukienda kwenye courses, kwa hiyo hapa ndo tunakutana sasa na hizi courses tulizozifanya. Kwa hiyo Engineer Hersi Said yeye yuko upande wa strategic leadership, kwa hiyo the whole course imekuwa packed hapa. Innovation ya kaka yetu Masoud Kipanya iko hapa. And then ukishuka chini, investment ya mkurugenzi Joseph Kusaga iko hapo. Creative industry ya kaka yetu Ruben Ndege. Lakini pia tuna technology ambayo inakuwa led na Andron Mendes. And then tujaribu kuclick Engineer Hersi. Kwa hiyo kijana ana enroll au mwanafunzi ambaye yuko chuoni ana enroll, and then directly inampeleka kwenye hii dashboard. Ukishuka chini ya hii dashboard kwenye overview inakuelezea overview ya instructor ni nani. Kwa hiyo inakuelezea Engineer Hersi Said with his inspiring story Yanga na kwingineko ambapo ame influence. And then ukienda kwenye notes, so notes zimekuwa locked mpaka mtu aweze kusign in, but then ukishuka chini, shuka pale pale, okay, ame sign in, thank you. Yeah. Okay, asante. So okay, akienda kwenye notes sasa hivi zitafunguka. Yeah, kwa hiyo notes, lesson 1 tulipokaa na Engineer Hersi Said alianza kutuelezea safari yake ya maisha. Kwa hiyo inaelezea the humble beginning, notes zote zipo hapo, and then ukipanda pale juu ambazo sasa hizi notes, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutokana na maisha yake yeye. Kwa hiyo kama ni mkurugenzi Kusaga tunamsoma maisha yake yeye pamoja na historia yake, investment, and then ukifika kwenye task, kwa kuwa lengo la Bright Africans pia tumeshaanza kufanya usajili kwenye vyuo vichache, lakini lengo ni kufika vyuo vyote vikuu Tanzania na vyuo vya kati. Kwa hiyo kuna maswali ambayo wale wanafunzi ambao wako mavyuoni wanayafanya kama personal activities, na kuna nyingine wanazifanya in terms of group, and then wana feel wakijaza yale majibu, kuna majibu ambayo yanakuwa translated na AI and then yanakuwa remarked, na kuna mengine ambayo tuna watu ambao wanahitaji kupata human touch, kwa hiyo wao ndo wanayapitia. And then after that inamrank mwanafunzi. Kwa kuwa pia the other thing au kijana, the other thing we want to do ni kutoa internship opportunities kwa wale ambao wanakuwa wame perform vizuri zaidi. And then tujaribu kuplay a very short, yeah. Kwa hiyo hii inakuwa ni video ya kama dakika 10 kumwelezea yule anayesoma hiko kipande cha introduction. Kwa hiyo ya nafikiri kuna issue kwenye sound, lakini huku pembeni kwenye hizi gems, ukishuka chini, technical huku kwenye gems, huku no, upande huu mwingine wa gems tunataka tuone ziko ngapi. Kwa hiyo hizi ni courses, lakini lugha ya kijana baada ya kuziita course tumeziita gems kwa maana ya madini. Kwa hiyo Engineer Hersi watamsoma mpaka gem ya 28 ambayo ni course ya 28, and then it will only take 10 weeks kwa kuwa ataanza kuwa tunamalizia enrollment kuanzia September, early September wanaanza kusoma mpaka itakapofika February mwakani tutakuwa na cohort ya kwanza ndio imemaliza. Kwa hiyo tutakuwa na some sort of a graduation ceremony na kusikiliza testimonials za wale ambao wamepata nafasi ya kuwa enrolled, both vijana na wanafunzi wa vyuo. Yeah, kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hicho ndo tulichokifanya na hii ni kwa cohort ya kwanza. Tuna cohort ya pili ambayo tumeshaanza kuifanyia kazi na cohort nyingine, na hii system pia itakuwa embedded na mambo mengine mengi zaidi, internship opportunity kutoka makampuni mbalimbali ambao ni washirika wetu. Tunataka mtu anapomsoma Masoud Kipanya kwenye innovation, tuna kampuni ambazo ziko hapa Tanzania tayari zinafanya innovation. Kwa hiyo wanapomaliza course hapo hapo wanapata internship opportunity ya wiki 2 kwenda kuona, kusikiliza and then hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo introduction fupi ya Bright Africans na Project Amini na system tulionayo. Kutokana na muda na ratiba inayoendelea, naomba niruhusu Mheshimiwa mgeni rasmi niunganishe moja kwa moja hotuba, then tukukaribishe rasmi. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Waziri wa Vijana, Kazi, viongozi wa serikali, wageni waalikwa, champions wetu, wadau na marafiki wa Bright Africans na zaidi ya yote vijana wa Tanzania, kwa moyo wa shukrani na matumaini makubwa tunawakaribisha rasmi kwenye uzinduzi wa Project Amini, hatua kubwa inayowakilisha mwanzo wa harakati ya kitaifa na mageuzi kwa vijana. Moja kwa moja naomba nielezee kwa ufupi, kwa kuwa nimeelezea Bright Africans na Project Amini, niende kwenye Project Amini pamoja na maeneo mengine. Project Amini ikiwa na maana ya amini au kujiamini, ni mradi wa mabadiliko ulioanzishwa na Bright Africans kwa lengo la kuwapa vijana hususan wanafunzi wa vyuo vikuu ujuzi muhimu wa karne ya 21. Mradi huu unajikita katika mada za ujuzi kama vile ubunifu, uongozi wa kimkakati, uwekezaji, ujasiriamali, sekta ya ubunifu na teknolojia. Kila moja ya mada hizi inaongozwa na wakufunzi na mabingwa mashuhuri ambao ni wataalam katika nyanja zao, wakileta maarifa ambayo yana utaalam wa dunia halisi. Moja ya sifa kuu za Project Amini ni matumizi yake ya ubunifu wa mfumo wa usimamizi kwa maana ya LMS, Learning Management System, ambao unahakikisha kwamba wanachama wote wanapata nyenzo za kujifunza, masomo ya kusisimua na rasilimali muhimu za kidigitali popote walipo. Kupitia LMS hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, Project Amini inaunganisha vijana bila kujali umbali na kuwapa fursa za kujifunza kwa njia rahisi na ya kuvutia. Mtazamo huu wa kidigitali unawezesha vijana kushirikiana na wakufunzi, kushirikiana kwenye mijadala na kupata maarifa mengi kwa urahisi na kwa wakati wanaotaka wao kutokana na ratiba walizonazo. Njia hii ya ubunifu ya kiteknolojia inadhihirisha dhamira ya shirika la kuwafikia na kuwawezesha vijana sio tu katika ngazi ya kitaifa bali pia kimataifa, na hivyo kuhakikisha kuwepo na pia kuhakikisha uwepo wao na utayari wao kwa ajili ya maisha ya baadaye. Shukrani. Ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa mabingwa, kwa maana instructors, ambao walibeba agenda ya Bright Africans na wamekuwa nguzo muhimu ya mafanikio haya. Kwa Engineer Hersi ambaye ameongoza juhudi zetu za uongozi wa kimkakati kwa maono na uadilifu wake, kwa Masoud Kipanya ambaye ubunifu wake umewavutia vijana wengi nchini Tanzania, kwa Bwana Joseph Kusaga kwa kutuongoza katika mikakati ya uwekezaji kwa hekima na juhudi zake kubwa kupitia Clouds Media Group, kwa Ruben Ndege ambaye amewezesha sekta ya ubunifu, na kwa Andron Mendez ambaye kazi yake ya kiubunifu katika teknolojia imetupa nyenzo za kuungana na kukua. Lakini pia uzoefu wenu na mafunzo yenu na utayari wenu wa kushiriki hadithi zenu umekuwa mwanga kwa vijana wa Kitanzania, hususan wanafunzi wa elimu za juu ambao wako mbioni kuingia katika ulimwengu wa taaluma na ajira. Tunashukuru sana kwa kuwa sehemu ya safari hii na kwa kuamini katika dhamira tulionayo. Vile vile ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Tangu uliposikia kuhusu Project Amini, ulikumbatia kwa moyo mkunjufu, Ukitambua kwamba hii ni hasa kile ambacho vijana wetu wa Kitanzania wanahitaji. Ahadi yako ya kutuunga mkono na kushirikiana nasi imekuwa chachu muhimu ya kutufikisha katika siku hii ya uzinduzi. Tunashukuru sana kwa kujitoa kwako, kwa kutuamini katika maono haya, lakini pia kwa kutusaidia kufanya yawe halisi. Tunatazamia kuendelea na safari hii pamoja nawe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujitolea kwa dhati katika maendeleo ya vijana. Tumeshuhudia uboreshaji wa sera ya maendeleo ya vijana, mpango wa kusaidia vijana kiuchumi na kielimu, lakini pia mikutano ya kimataifa inayoongozwa kwa ajili ya ajira, uwekezaji na ushirikiano kwa vijana. Na hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri. Nakumbuka wiki iliyopita ulikuwa nchini China kwa ajili ya mkutano wa kimataifa wa vijana. Tunaona wazi kabisa nia yako Mheshimiwa Waziri ya kuwakilisha na kutetea masuala ya vijana kitaifa na kimataifa, hasa katika safari yako ya hivi karibuni huko Falme za Kiarabu kwa ajili ya ajira za vijana wa Kitanzania. Katika kutambua jitihada kubwa za Wizara ya Vijana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ni muhimu kuangazia baadhi ya miradi yenye matokeo makubwa ambayo imezinduliwa. Chini ya uongozi wake, wizara imeweka kipaumbele katika ubunifu na teknolojia, ikitambua kwamba hivi ni vichocheo vikubwa vya kuwawezesha vijana katika uchumi wa kisasa. Kwa mfano, mnamo Mei 2025, wizara ilipitia upya sera ya maendeleo ya vijana ili kuhakikisha kwamba vijana wanajumuishwa zaidi katika nyanja za ubunifu na uvumbuzi. Serikali pia imeanzisha mifuko maalum ya kuunga mkono programu za vijana zinazojikita katika kuwaandaa na kuwapatia ujuzi wanaouhitaji. Maombi yetu kwa Mheshimiwa mgeni rasmi katika kuendeleza Project Amini, tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi uwe sehemu ya kutufungulia milango muhimu ifuatayo. Moja, ushirikiano na wizara kuwafikia vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na unyenyekevu tunaiomba Wizara ya Vijana na Ajira itambue rasmi sisi Bright Africans kama mshirika wa serikali katika kuwafikia vijana na kusambaza taarifa muhimu kwa njia rafiki zenye mvuto na zinazozingatia muktadha wa kizazi hiki cha sasa. Kama taasisi iliyoanzishwa na vijana kwa ajili ya vijana, Bright Africans tayari tuna mfumo madhubuti, tuna miundombinu ya kidigitali inayowezesha kuwafikia vijana nchi nzima. Tuna timu imara zinazotafsiri sera kwa kuwa vitendo, lakini pia vitendo vinavyoeleweka na kutekelezeka. Tunaamini kwamba ushirikiano huu utaongeza uwezo wa kuonekana kwa juhudi za serikali hasa katika maeneo kama elimu ya kulipa kodi kupitia TRA, usajili wa biashara kupitia BRELA, misaada ya viwanda kupitia SIDO na uongozi bora kupitia TBS na washirika wengine wote. Kwa hiyo tungetamani sana wadau hawa wawe mmoja kati ya tunaoungana mkono kwenye LMS ili kijana anapopitia masomo haya aishie pia kupata elimu ya kodi, aishie pia kupata elimu ya BRELA. Kiukweli tumekuwa na changamoto kubwa mheshimiwa, kama vijana. Unakuta kijana anamaliza chuo, labda amefungua kampuni, siku anaenda kuomba TIN number anaambiwa una deni la milioni 60. Kwa hiyo nafikiri zinakuwa ni penalty ambazo zimeelezewa kwenye sera na kazi za TRA, lakini kwa kuwa ile elimu haipo karibu na vijana, kunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza pia kuwakwamisha vijana. Uhusiano na sekta binafsi. Tunafahamu kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni kiungo muhimu kati ya serikali na sekta binafsi. Tunaomba utusaidie kutufungulia fursa za programu za pamoja kwa maana ya internships, mentorship kwa ajili ya vijana ambao watajiunga na programu hii ya Project Amini, ajira pamoja pia na ufadhili kutoka maeneo ya sekta binafsi. Tatu ni fursa za uwanagezi, ambayo wanagezi ni Kiswahili cha neno internship. Kwa hiyo fursa za internship. Tunaomba msaada wako Mheshimiwa mgeni rasmi kutuunganisha na taasisi za serikali, mashirika binafsi na taasisi za kimataifa kupitia wizara ili kuendelea kutoa nafasi kubwa zaidi kwa vijana ili wapate fursa za internship kwa watakaoshiriki na Project Amini na kujifunza kwa vitendo nje ya mfumo wa darasani. Nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika safari yetu ya kuweza kufikia vyuo vikuu ambayo lengo letu kufikia mwezi wa 12 tu tumefikia vyuo vikuu na vyuo vya kati zaidi ya 60. Mara nyingine tunakutana na changamoto za utambulisho, hasa hasa kwenye vyuo vya kati. Kwa hivyo tunaomba kupata ushirikiano kutoka wizarani kwa barua ya utambulisho ili taasisi hizi za kiserikali na mashirika haya yaweze kutambua uwepo wetu, dhamira yetu na mchango wetu kwa maendeleo ya taifa kupitia vijana. Wito wetu kwa sekta binafsi, kwa wadau wote wa sekta binafsi waliopo hapa na nje ya ukumbi huu, wakati ni sasa. Project Amini si mradi tu, ni harakati ya kitaifa yenye uwezo wa kubadili kizazi, na tunawakaribisha kuwa sehemu ya mtandao wetu wa zaidi ya vijana 30,000 wenye njaa ya kujifunza, kutenda na kubadilisha taifa. Tunaomba ushirikiano wenu ili tuendelee kuunda program za mafunzo ya kazini, kuwezesha miradi ya vijana na kujenga viongozi wa kesho na leo. Kwa kila kijana aliyopo hapa, wewe si kiongozi wa kesho, wewe ni mjenzi wa leo. Usisubiri mabadiliko, kuwa sehemu ya mabadiliko. Usitafute nafasi, tengeneza nafasi. Usingoje ruhusa, jipe ruhusa ya kuamka na kung'ara. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba nirudishe mic kwa mshereheshaji wetu.
Haya, naomba tumpigie.